Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, it's not about kuingilia churches. Sio ati ni kwa sababu ya kuingilia churches na sio sababu ya kuingilia mapriest ama mapastors. Sio sababu ati ya kwamba nawaingililia ama nawakashifu, na sio sababu ati najionyesha mimi mtakatifu sana vile, na sio sababu ati yaonyesha mimi sina udhaifu wowote. No, tunaambiwa ya kwamba mbora kati yetu ni yule ambaye anakumbusha wenzake, na mbora kati yetu ni yule ambaye anaongea ule ukweli uliopo. If it's black, it's black, and if it's white, it's white. Kuna comment ambayo niliona hapo ambao watu kadhaa wa kadhaa walikuwa wanaongelea, and I guess these people are Catholic guys, huh? So si laumu, mnatetea huyu pastor, si laumu, mnatetea pastor, mnatetea priests, mnawatetea mafathers, but reality sense, nyinyi ambao most of nyinyi ambao mmekuja hapo mkacomment chini, you guys are my fans, I do respect you much. Na we are doing this so that we can change society in any way that so kuna vitu fulani ambavyo lazima tuongee ukweli, tusikatazane, tusinyamazishane, I mean, kwa sababu once ukinyamaza mwingine ataumia, na yule atakayeumia akija kijua kama wewe ulijua lakini ukanyamaza, automatic hatafurahia. So speak it out, eh? Mwambie tu ukweli, this and this is not right. Akiamua kuingia acha ingie, akiamua kukusikiza at least utakuwa umefanya jambo heri, na at least pia wewe ambaye unajiita Mkristo Mkatolic utakuwa umefanya kitu cha kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. So unaona there's this guy, there's this special person alikuja akaniambia kwamba wewe haujiamini kama wewe ni mkamilifu kiaina gani, mbona uingilie mapasta? How many evidence mpaka uonyeshwe ndo uamini? Evidence ngapi unataka kuonyeshwa? Mifano mingapi unataka kuonyeshwa? Ni visanga vingapi unataka vitokee ndo uamini ya kwamba some of the pastors, I quote my word, some of the pastors wanafanya vitu ambavyo si vya halali, wanafanya vitu ambavyo si vya ukweli, wanafanya vitu ambavyo vinapotosha jamii, wanafanya vitu ambavyo for real sense vinaangamiza ulimwengu, wanafanya vitu ambavyo wanaabudiwa hao baada ya kuwa instead Mwenyezi Mungu ndo aabudiwe. Wanafanya vitu ambavyo vinawafanya even our parents waache kushughulikia familia zao. Most of these are women parents, waache kushughulikia familia zao. That is baba mtoto ama mume wake na watoto, wanashughulikia pastors. Tukija kwa media, tukija tukisema this is not right, tunakuja na comment tunasema tunaingilia mapastors. Mapastors wanafaa wapewe heshima yao. Of course we do respect them with the ministry that they spread, but do they do the right thing? Most of them, do they do the right thing? Most of them, they are not doing the right thing. Na hapa hatutasema ni pasta gani anafanya ukweli ama pasta gani afanye ukweli, but what we are going to do, we are going to give you some evidences za kuonyesha kwamba some of the pastors, they are not doing right. Let me ask you, is it right for the pastor kukojoa mkojo wake, mkojo najis, kukojoa mkojo wake hiyo, kumpa mtu akunywe, alafu amwambie akikunywa mkojo wake atapoa magonjwa? Is that right? Unataka tuamini huyu pastor? Unataka tumpigie makofi huyu pastor kila akisema church? Unataka watu jazane kwa kanisa yake twende tukamwabudu? Is it right kwako wewe? Is it right leo hii pastor aseme that you have to offer some certain money, lazima ulipe pesa ndio akupe maombi ama kuombee? Is that right? Hiyo ni kweli ya kwamba saa hii maombi mpaka ununue? Anakwambia eka 5,000 kama unataka nikuombee, panda mbegu ya 10,000 kama unataka nikuombee. Is that right? I'm just asking you. Nakuuliza tu. Is it right for the pastor aende kwa live TikTok, YouTube, anywhere, aende kwa live na aanze kusema watu leteni pesa ili tuombe? Is that right? Is it right kwako wewe pastor sahii wewe hata beskeli hauna labda, lakini pastor leo anakuambia ni lazima mumchangie pesa anunue gari, na ni lazima, si kwa ati you do it just be, no, si ile ya kwamba oh let me do it ili nipate baraka kwa Mwenyezi Mungu. No, lazima. Na if you're not doing that then don't visit that church again. Akwambia hivyo pastor. Na unataka bado tumpigie makofi pastor tuseme he is doing the right thing? Let's be realistic. Let's be realistic. Sitasema ati kuna Catholic wala kuna sijui nini Seventh Day sijui kuna nini. No. Tunaongea tu ile ukweli vile visanga ambavyo tunaviona vinaendelea. Pastor anaambia watu, anachukua beseni, anaambia wanawake aketi ndani wakiwa uchi kabisa, uchi kabisa. Pastor anawaambia vua nguo, ingia kwa beseni hapo, haya maji nimeombea. Na pastor yuko hapo yuona ule uchi. You as a man ukiona mke wako anafanywa hivyo utafurahia? Utaruhusu mke wako aende kwa ile church?
Tuongeeni tu ukweli, ile reality ambayo iko, tusidanganyane. Ukija ukicomment ama ukija ukisema kwamba KG acha kuingilia mapastors ama KG usiingilie mapriest, fine, okay, sitaingilia, but vitu kama hivyo ambavyo vinafanyika, should we keep quiet? Should we not tell people so that they cannot follow these such pastors? Good priest, vile Katoliki wanasema mapriest wafanye nini? Wasilale na mwanamke, wasilale na mwanamke. Mapriest wasioe, mapriest wasitembee na wanawake at any age ile ambayo yuko kwa priest. He's not supposed to be head of family and he's a man. Check the Bible, what the Bible says about the man. Biblia inasema nini kuhusu mwanaume? Inasema nini kuhusu binadamu walioletwa duniani? Does anywhere or the part of the Bible says that man anafaa aketi ama there are special men who are supposed to stay like that without women? Hebu tuweke kwa comment hapo tufundishane. Kama it's not altered, kama hiyo kitabu haijaandikwa na mtu yote hapa duniani, imeandikwa na Mwenyezi Mungu, tuletee hiyo verse inaonyesha kwamba Biblia imesema, ama hiyo verse ya Biblia kwamba mwanaume hafai kulala na mwanamke, mwanaume hafai kuwa leader of the family, hafai kuwa na family, hafai kuishi na mwanamke at any way that. That's why we see some of the pastors ama some of the priests tunawawekelea vitu fulani ambavyo tumewalazimisha tuone wabaya. Binadamu ana hisia zake. Binadamu kuna vitu lazima mpaka aishi, ama kuna vitu ambavyo atavifanya ili ajisikie pia yeye binadamu kama wenzake wale tu. And that's why he's called a human beings. And that's why we have characteristics of being a human being. Kuna tofauti wa mnyama na binadamu. Kuna vitu binadamu ukiambiwa characteristics ni hii na hii na hii, utajua huyu ni binadamu. Ukiambiwa mtu ako na hivi na hivi na hivi na hivi, ama kuna kitu fulani kuna hivi na hivi, utajua huyu ni binadamu ama huyu ni mnyama. So ikifikia time saa hii tunachukua characteristics ambazo sisi za binadamu tunamwekelea binadamu, lazima zishike, lazima pende akatae. Hakuna kulala na mwanamke kuanzia leo, na church inaenda wanawake. Church na anaonana na watu wanavaa tofauti tofauti kule nje. Na huyo mtu umemwambia hakuna kulala na mwanamke. Mnamuita kwa nyumba yenu aje awaombee, na pale labda wanawake amevaa tofauti tofauti, hana hisia. Of course atakuwa na hisia. Sila mimi, for me I'll be total different. Sitalaumu nikisikia pastor sijui ameshikwa na mwanamke sijui nini, kama amekatazwa kuwa na bibi, I won't complain. Kwa sababu huyu jamaa ana hisia na lazima pia naye atafute mke afanye mapenzi na yeye. Na akioa nyinyi mtakataa kwenda kwa chacha kwa sababu mtasema pastor ameoa ama priest ameoa na hafai kuoa. So mnataka nyinyi mlale na mabwana zenu nyumbani, mlale na mabibi zenu nyumbani, lakini yeye asilale na bibi yake wala asilale na bwana yake, akae tu hivyo single. Aje aombe nyinyi, awaambie mpige makofi, yeye akae single. Nyinyi muendelee kuwa na mabibi zenu na mabwana zenu mkienjoy life. That's not right. And we don't depend this one to go on. Na kama hiyo ndo kisanga kitafanywa dedi, basi watadedi wengi sana. So pastor si mara kwanza kulingana na ile story ambayo iko, pastor si mara kwanza kwenda lala na huyo mwanamke. Na haimaanishi ati kwa sababu ameenda na mwanamke ndio ni dhambi iliyomfanya akakufa, ama ni sina Mwenyezi Mungu ameumua kwa sababu ameenda na mwanamke pale. Who are we to judge? You cannot judge. Huwezi jua ikawa nini ilimuua pale ndani. Mwenyezi Mungu pekee ndio yajua. It might be maybe alikuwa na pressure, it might be ikawa ni mchezo ilimshinda. It might, anything we can assume and we cannot say ni mwanamke amemuua pale ndani. Hatuwezi tukasema amewekewa sumu. Postmortem sijui wamefanya wamesema nini mpaka sasa hivi. Postmortem za Kenya mnazijua venye ziko, results zenye zinatoka. So guys, we are not here, or I'm not here to complain about pastors ama to crucify pastors. Sina uwezo wa crucify, lakini kuongea ubaya unaoendelea kwa mapastors lazima tuongee. Huwezi niambia Mackenzie amefanya whatever he did and all those people who died there, na tuje tumsifie tuseme si vizuri kumuingililia ama si vizuri kumuongelelea kwa sababu atahukumiwa kivyake. Of course atahukumiwa kivyake, na mimi nitahukumiwa kivyangu, na wewe utahukumiwa kivyako. Lakini kuna hukumu zingine ambazo ukimuona kabisa huyu mtu amefanya hivi, utajua kabisa huyu no, this is not right. Not unless Before afariki, before umauti umtoke hapa duniani, apate zile nguvu za kumwomba Mwenyezi Mungu amsamehe yale makosa aliyotenda, ndio hata umauti ukimpata at least ama better atakuwa ashapata umauti, ashaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, because we know that Mwenyezi Mungu anasamea kila mtu kwa kosa lolote lile, liwe kubwa liwe dogo. Once ukishaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu atakusamea. Lakini hatufai kujudge mtu, hatufai kujudge mtu, and I'm not judging anyone, but we talk on those things which we see them with our naked eyes, ambazo tunaona kabisa hizi si sawa. We have to talk about this one. Na lazima tuelimishe wamama zetu, tuelimishe watu wetu, tuelimishe society ya kwamba they are not supposed to be followers of these people, because they end up praising them, they end up worshiping them instead of going them there. Pastor awaonyeshe njia ama awaonyeshe the way ama the direction, the good way for them to follow God Almighty, that is. Lakini hao instead waonyeshe ama wawarekebishe ama wawafunze Biblia vile ambavyo limeandikwa vile vile na Mwenyezi Mungu, zile scripture. Wengine wanageuza maneno pale ili wafix agenda zao ziingiliane. That's not right. And guys, please make sure that we subscribe and share this video to all those people who are society.